Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kutupigania kwa namna ya kipekee sana. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa mkono wako wenye nguvu ambao usiku mzima umetuatamia, Bwana wetu na Mungu wetu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee sana. Nami ninakuja mbele zako kwa damu ya mwana wa kondoo Yesu Kristo, nikiomba Bwana ututakase roho, nafsi na miili yetu, utuoshe kwa damu yako mwana kondoo, utusafishe kwa damu yako mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, tunapoenda kuketi magotini pako kusikia neno lako la uzima, ninaomba Roho Mtakatifu utufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko. Tunatamani kuelewa maandiko yako Baba unapoenda kusema nasi. Kama mjori wako na mtumwa wako nisiyekuwa na faida, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana, ninaomba ukanihudumie mimi na ukahudumia watoto wako ambao umekusudia siku njema ya leo kwenda kuwahudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninaomba neema yako Bwana ikawe juu yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nimtukuze Mungu kuleta mfululizo wa kila ambacho nilikizungumza. Nadhani ilikuwa Jumatatu, nilitaka kwa sehemu kukuletea mfululizo wa somo maalum, tabia au sifa za kanisa la Kristo lililo hai. Lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu na mipango yangu ya kibinadamu, haikuwezekana hapa katikati, nadhani Jumanne na Jumatano, kuleta mfululizo huu. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba ameruhusu sasa niendelee tena na mfululizo wa somo hili. Kama utakumbuka, nilijenga msingi siku ya kwanza kabisa, siku ya Jumatatu, tukisoma lile andiko la wa Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Tulijifunza maandiko yanasema katika kanisa huko Antiokia ya Shamu walikuwepo manabii na walimu, yaani Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri, Luko Mkirene, Manaeni aliyekuwa amelelewa pamoja na mfalme Herode Agripa na Sauli. Walipokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile maalumu niliyowaitia. Ndipo baada ya kufunga na kuomba wakawawekea mikono yao. Utamalizia hiyo mistari mingine. Lakini nilijenga siku ya kwanza kabisa, nilijenga msingi wa kanisa ni nini. Tulikubaliana kanisa ni mkusanyiko wa watu waliookolewa kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo na waliodhamiria kumtumikia Mungu. Kanisa inatokana na neno la Kiyunani eklesia, maana yake watu walioitwa. Na sisi tunaita kanisa kwa sababu ni watu tulioitwa na Kristo. Ndio tumeitwa na Kristo. Kwa hiyo ndio maana tunaitwa kanisa. Lakini pia tulijifunza kwamba mtu mmoja mmoja ni kanisa la Kristo. Wewe na mimi tuliokolewa na kusamehewa dhambi kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sisi ndio kanisa la Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17 vinasema kwamba je, hamjui kwamba ninyi miili yenu ni hekalu la Mungu, na yeye atakayeliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Mimi na wewe ni nyumba ya Mungu, ni kanisa la Mungu. Lakini tulijifunza kimsingi kwamba kanisa ni mahali ambapo Mungu yupo. Kwa tukajifunza kwamba kuna mazingira mengi sana ambayo Mungu anaweza akawepo. Nyumbani ni kanisa, shuleni ni kanisa. Tukajifunza kwamba kumbe kanisa sio lazima likae kwenye jengo fulani la aina fulani. Nafikiri kuna majengo ambayo tumeyazoea, majengo yale ya majengo ambayo yamewekewa na msalaba ndio tunayajua kama ni makanisa. Lakini nikwambie, nyumbani kwako ni kanisa. Wewe ni kanisa. Kanisa linaweza kuotanika hata kwenye mti, kwenye uwanja, popote pale. Kanisa la Mungu linaweza Likakusanyika. Kwa hiyo tuliangalia siku ya kwanza nini maana ya kanisa, lakini siku ya pili tuliangalia sifa ya kwanza ya kanisa la Kristo lililo hai ambayo tuliiona kwenye kanisa la Antiokia kwamba kanisa lina uongozi, na tulijifunza mambo mengi sana kwa habari ya uongozi. Tungeweza kuwa na muda wa kutosha, tungeweza kuzungumza mengi mno kwa habari ya uongozi, lakini muda haukututosheleza. Kwa hiyo nilizungumza kwa kiwango hicho. Sasa ninataka niendelee katika kile ambacho nilikizungumza, kwa sababu kuna sifa kadhaa ambazo ninatamani tujifunze. Sifa ya pili ya kanisa la Kristo lililo hai, kanisa linafunga na kuomba. Kanisa linafunga na kuomba. Kanisa linafunga na kuomba kwa namna gani? Kanisa linafunga kwa kuomba kwa namna hii. Kwanza, kama mtu mmoja mmoja. Kanisa likijizoeza kufunga kama mtu mmoja mmoja, halafu wakakutanika kama kikundi, kanisa hilo linaweza likawa na nguvu isiyokuwa ya kawaida sana. Tuna shida kubwa kwenye kanisa la Mungu leo. Watu wengi kwenye makanisa ni waigizaji. Watu wengi kwenye makanisa hawazami katika kumtumikia Mungu. Watu wengi kwenye kanisa ni wasanii. Mkisema tufunge, sio watu wote wanajitoa kufunga, ni watu wachache sana. Kwenye makanisa yetu, kwenye nyakati zetu za siku za leo, kuna shida kubwa kwamba watu wengi hawaelewi thamani ya kufunga na kuomba. Na ni bahati mbaya sana, kuna makanisa yanafundisha kwamba Yesu alishamaliza, huna haja ya kufunga. Kuna kanisa moja ambalo ninalifahamu kwa hekima tu, sio vyema sana kulitaja, lakini wanasema hivyo kwamba hakuna sababu ya kufunga. Yesu alisema huna sababu ya kufunga. Sielewi sana kwamba huwa wanasoma Biblia gani, lakini tunaona kanisa la kwanza la Agano Jipya. Wakati ninaanza kufundisha somo hili nilisema kama kuna mambo sisi tuliofikiwa na miisho ya dunia, sisi kanisa la siku za mwisho, kama kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza kwenye Biblia ni kile ambacho tunaweza tukajifunza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatupa msingi wa kutembea kwenye kanisa la Agano Jipya. Chochote unachotaka kuimplement katika Agano Jipya, tembelea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitakupa ufahamu mkubwa sana, kitakupa ufunuo mkubwa sana, kitakupa maono makubwa sana, na utaweza kumuona Mungu akikusaidia. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza jambo hili kwa sehemu na tumemwona Mungu akitusaidia, lakini ninachotaka kusema ni nini? Kanisa lolote la Kristo lililo hai linalojitambua wanafunga na kuomba. Wewe ambaye unatamani kumwona Mungu akikuonekania kwenye maisha yako, kama uko katikati ya kanisa ambalo halisisitizi umuhimu wa kufunga na kuomba, mahali hapo unapaswa kukimbia haraka sana, kwa sababu hapawezi kukusaidia. Hapawezi kukusaidia wewe kupiga hatua kiroho kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapawezi kukusaidia wewe kupiga hatua, mpendo wangu, kiroho hata siku moja. Hata siku moja hapawezi kukusaidia. Mahali pekee ambapo wanaweza kukusaidia kukua kiroho ni mahali ambapo watu wanakusanyika katika kufunga na kuomba. Ndio maana utakumbuka mara kadhaa ninapofundisha, ninapoongoza watu sala ya toba, huwa napenda kuwa direct, kuwaongoza kwenda sehemu ambazo watu wanakutanika katika kufunga na kuomba na watu wanajifunza neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa la Kristo lililo hai, lolote lile, ninakueleza ukweli, lazima liwe linakaa magotini kufunga na kuomba. Kanisa ambalo halikutani kwenye maombi mara kwa mara, kanisa ambalo halikutani kwenye kufunga na kuomba mara kwa mara, kanisa hilo ninachelea kusema ni mfu. Nachelea kusema ni mfu. Ni kile ambacho Yesu anakizungumza kwa kinywa cha Mtume Yohana, anasema kwamba ninayaona matendo yako kama yamekwisha kufa, pamoja na kwamba unaonekana kuwa u hai. Pamoja na kwamba unaonekana u hai. Tunaweza tukawa tunaona kama kanisa liko hai, lakini kimsingi limekufa kama haliwezi kukaa katika kufunga na kuomba. Kwa hiyo lazima watu kama mtu mmoja mmoja, kama kanisa la nyumbani, kama kanisa la mtaa, watu wawe wanajitunza katika kufunga na kuomba. Mathayo 21:13, Bwana Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Kanisa la Kristo ni kanisa la waombaji. Kanisa la Kristo ni kanisa la watu waliojitoa kufunga na kuomba. Kanisa la Kristo limejitoa kumlingana Bwana mchana na usiku, wa baba na wa mama, vijana wa kike na wa kiume, watoto na watu wote. Kwa kinywa cha nabii Yoeli anasema, ita kusanyiko la watu ambao wanaweza kusanyika kumuombolezea Bwana, ambao wanaweza kujikusanya katika saumu, katika kufunga na kuomba. Ita kusanyiko, ita kusanyiko la wazee, ita kusanyiko la vijana, ita kusanyiko. Mungu anamhimiza mtumishi wa Mungu Yoeli, anamweleza kwa habari ya kulikusanya kusanyiko kwa ajili ya kufunga na kuomba. Analieleza kanisa la Kristo, analipa msisitizo kulikusanya kanisa liweze kufunga na kuomba. Anasema katika Yoeli sura ile ya kwanza, anasema kwenye ule mstari wa 14, anasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia. Katika nyakati hizi ambazo, mpendwa mwana wa Mungu, tunatembea kwenye kila aina ya uharibifu wa maadili. Katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho, tunatembea kwenye uharibifu wa maadili kwenye serikali, kwenye makanisa, kwenye familia, kwenye mtu mmoja mmoja. Tunahitaji sana viongozi wa kanisa kukusanya kusanyiko la kidini, watu tukamlilia Bwana. Tunapoona shida katika nyakati zetu hizi, tunaona mabaraa, tunaona vita, tunaona maadili ya ushoga ukishamiri kwenye jamii zetu. Ninakueleza mpendwa, tusiporudi magotini kuomba Mungu aturehemu, tusiporudi magotini kufunga na kuomba kumlilia Bwana, tusiporudi magotini kufunga na kuomba kumwambia Bwana kwa habari ya mambo ambayo yanatusibu katika nyakati zetu hizi, hatutaweza kuwa salama. Kuna maeneo matatu ambayo ninaweza nikayasema. Kwanza kabisa, kanisa la watu waombaji linakaa magotini kwenye toba. Mambo ya Nyakati sura ile, Mambo ya Nyakati ya pili sura ile ya 7 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 17. Mambo ya Nyakati ya pili sura ile ya 7 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 16. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Mpendwa mwana wa Mungu, lazima kanisa tukubali kurudi magotini kumlingana Bwana. Lazima kanisa turudi magotini kumlilia Bwana, tukae katika toba. Kanisa lazima tukubali kukaa magotini kuomba toba, kuomba toba kwa ajili ya nchi, kuomba toba kwa ajili ya kanisa, kuomba toba kwa ajili ya familia zetu, kuomba toba kwa ajili ya makundi yetu ya maombi, kuomba toba kwa ajili ya makundi yetu ya uinjilisti. Lazima kanisa likubali kurudi magotini kumlingana Bwana. Tukirudi magotini kumlilia Mungu, tukakusanya kusanyiko la dini kumlilia Bwana, kukaa katika toba, oh, kutoka mbinguni Baba anaahidi ya kwamba atasikia sauti zetu, atasikia maombi yetu na kutusamehe. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Oh, mpendwa mwana wa Mungu, Baba anaahidi atasikia kutoka mbinguni na kutusamehe dhambi yetu na kutuponya. Tanzania tukikubali kukaa magotini kuomba toba, Mungu Baba wa mbinguni yuko tayari kutusamehe na kutuponya. Kanisa la Kristo likikubali kukaa magotini, Mungu yuko tayari kusikia na kutusamehe na kutuponya. Ni pale tu tutakapokubali kukaa magotini. Tukikubali kukaa magotini, Mungu yuko tayari kabisa kutuponya na kutusaidia. Lakini pili, kanisa ni waombaji, na tatu, kanisa ni wafungaji. Ili tuone Mungu akifunua mambo kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu, kwenye kazi zetu, kwenye kanisa, lazima kanisa likubali kukaa pamoja, kufunga na kuomba. Yeremia sura ya 33 mstari ule wa 3, Mungu anazungumza neno la kinabii kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Anasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kama tunataka tumuone Mungu akifunua mambo makubwa na ya ajabu kwenye nchi yetu, akifunua mambo makubwa na ya ajabu kwenye familia zetu, akifunua mambo makubwa na ya ajabu kwenye jamii zetu, Mungu aliye hai Anaweza kafanya hivyo pale tutakapokuwa tunamlingana Bwana kwa kufunga na kuomba, pale tutakapokubali kurudi magotini kufunga na kuomba. Mungu yuko tayari, mpendo wangu, kuweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote kama apendavyo yeye, lakini Mungu amechagua kufanya kazi na wanadamu kupitia maombi. Mara kadhaa huwa ninajaribu kujiuliza, kwa nini Mungu hakuchagua malaika kufanya nao kazi ya ukombozi? Kwa nini alichagua mwanadamu? Kwa nini Mungu alipomuumba mwanadamu, kwa nini akamuumba kwa mfano wake na akampa mamlaka ya kutawala? Mamlaka ya kutawala, ukumbuke mpendo wangu, yalikuwa ni ya Mungu. Kwa nini ampe mamlaka ya kutawala? Kwa nini atuagize tuombe mkate wetu wa kila siku? Kwa nini atuagize tuombe watendakazi kwa ajili ya mavuno yaliyomo shambani? Sijajua kama wewe mpendwa mwana wa Mungu unatamani kujifunza kuomba. Sijajua kama unatamani kujitoa, sijajua. Lakini ni shauku yangu nijifunze na wewe kuhusu maombi, ili kama kanisa tuweze kupiga hatua katika kumtumikia Mungu. Ninatamani sana, ninatamani sana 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 nijifunze na wewe. Kanisa la Antiokia tunaona linaonyesha mfano mzuri. Hawa watu walipokusanyika kumfanyia Bwana ibada na kufunga na kuomba, ndipo Bwana aliposema nao. Ndipo Bwana aliposema nao. Sasa kwa sehemu ndogo sana leo kama sehemu ya mwongozo wa maombi yetu, leo Ijumaa, kesho Jumamosi pamoja na Jumapili, ni siku tatu ambazo watu tunajitoa kwa ajili ya kufunga na kuomba. Na mimi ninataka nizitumie siku hizi kujifunza na wewe na nikupe mwongozo wa maombi ya namna ambavyo tunaweza tukatembea pamoja. Nizungumze jambo hili kwa haraka haraka ili tukaweze kuingia kwenye maombi. Mambo gani tunaweza tukayaombea? Mambo gani tunaweza tukayaombea kama kanisa ambalo limejifunza kufunga na kuomba? Mambo gani tunaweza tukayaombea? Jambo la kwanza, tunaweza tukaomba kwa ajili yetu wenyewe. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisidhulike. Naye Mungu akamjalia aliyoyaomba. Kumbe tunaweza tukaomba kwa ajili ya mambo yetu. Yabesi anamuomba Mungu kwamba mbariki. Unaweza ukaomba Ijumaa leo pia na wewe mpendwa mwana wa Mungu kwamba Mungu akubariki. Unatamani Mungu akubariki kwenye mambo gani? Unatamani Mungu akubariki kwenye mambo gani? Katika siku hizi chache zilizobaki za mwezi wa tatu katika mwaka wa 2023, unatamani Mungu akubariki kwa ajili ya jambo gani? Unatamani Mungu akubariki kwa jambo gani mpendwa wangu? Kuna jambo gani? Yabesi anajiombea, Mungu nibariki kweli kweli, panua mipaka yangu. Yamkini unatamani kumwomba Mungu akubariki, apanue biashara yako, akupe neema ya kuinuka katika kazi yako. Mungu akupe neema ya kuendelea kupanda viwango katika kazi uliyoajiriwa. Mungu akupe neema katika mifugo yako, katika biashara yako. Yamkini unatamani kuona ukipanuka zaidi. Unaweza ukamwomba Mungu. Tunaweza tukaomba kwa ajili yetu wenyewe. Yamkini unatamani kumwomba Mungu, Baba, ninatamani kuimarika katika huduma, ninatamani kuimarika katika kutumikia wewe. Yamkini unaona kabisa kwamba umekuwa ukimtumikia Mungu lakini huoni matunda. Unaona kana kwamba umekuwa ni mtu wa kuanguka anguka. Unaweza ukachukua nafasi ukamwambia Bwana, ninataka kuimarika, ninataka kusonga mbele zaidi, ninataka kuwa mtu mwenye kuleta matunda mbele zako e Bwana. Unaweza ukamwambia Mungu. Yabesi akamwambia Bwana, nibariki, panua mipaka yangu e Bwana. Aliomba hivyo kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili yake mwenyewe. Sijajua Ijumaa ya leo kuna mambo gani ambayo unatamani kumwomba Mungu aweze kukutendea katika maisha yako. Sifahamu kuna mambo gani ambayo unatamani kumwomba Mungu aweze kukuonekania, aweze kukubariki, aweze kukufungulia mlango. Mimi ninaamini kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayaomba kwa ajili yetu wenyewe. Tuna mambo mengi sana mpendwa mwana Mungu ambayo tunaweza tukayaomba. Ninajua wewe mwenyewe kuna mambo mengi kwako wewe binafsi, kwa ajili ya familia yako na mambo mengine. Una mambo mengi ambayo unatamani kumwambia Mungu aweze kukutendea. Yabesi alikuwa wazi mbele za Mungu, akamwambia Bwana, ninaomba unibariki kweli kweli. Sio tu kunibariki, anasema unibariki kweli kweli Na upanue mipaka yangu. Hebu Ijumaa leo unaweza ukalibeba ombi hili ambalo Yabesi alimlingana Bwana, na Biblia inasema kwamba Yabesi alipomlingana Bwana kwa ajili ya hayo, Biblia inasema Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Ijumaa ya leo ninataka tuungane pamoja nami, twende tukamlingane Bwana, tukamwambie Mungu atubariki, tukamwambie Bwana kwa ajili ya mambo yetu. Na ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, Mungu atakutendea, Mungu ataenda kukufanyia, Mungu ataenda kukufanyia. Biblia inasema Mungu ni mkarimu mno, mkono wake haujawahi kuzuia. Yeye aliyesema kwamba tumuombe riziki zetu za kila siku, ninakuhakikishia mpendwa wangu, hawezi akazuia. Baba yangu hawezi akazuia, Mungu aliye hai hawezi akazuia. Kwa hakika atatenda. Bwana atatenda kwa ukuu na utukufu wake. Mungu atakutendea. Kuna mambo gani ndugu nataka kwenda kumwomba Bwana Ijumaa leo? Kuna mambo gani ambayo unatamani kuyabeba Ijumaa leo? Kuna mambo gani ambayo unataka kumwambia Bwana Ijumaa leo? Kuna mambo gani ambayo unataka kujidhabihu mbele za Mungu kumwambia Ijumaa leo? Kuna mambo gani Bwana yuko tayari kwenda kukutendea? Unaweza ukamwomba kama Yabesi alivyomwambia Bwana, unibariki kweli kweli, panue mipaka yangu. Tunaweza tukamwambia Mungu pia kwa ajili yetu pia. Oh, pamoja na kwamba muda wangu si rafiki sana, lakini nitaendelea kuanzia hapa kesho, nitaendelea kuanzia hapa ambapo tumekomea leo. Lakini ningetamani kwenda kuomba na mtu mmoja. Katika maombi yote ambayo tutaenda kuomba, ninatamani kwenda kuomba kwa ajili yako ya kwamba Mungu pia akubariki kweli kweli na kupanua mipaka yako, mipaka ya mifugo yako, mipaka ya mashamba yako, mipaka ya biashara yako, mipaka ya kazi yako. Nitaenda kuomba kwa ajili ya jambo hili, lakini kwanza ninatamani sana kuomba na mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninataka niombe na mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama uko mtu ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba ukiri maombi haya. Biblia inasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki, anatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Hata asubuhi ya leo Mungu yuko tayari kukusamehe. Hata asubuhi ya leo Mungu yuko tayari kukuponya. Kwa hiyo ungana pamoja nami, ufanye maungamo haya pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia sauti yako, ninaomba Bwana unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako, lakini asubuhi ya leo ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunisafisha na kunitakasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba ninaomba, amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako, lakini pia wewe ambaye unatamani niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya ombi hili la Yabesi, Mungu akubariki, Mungu apanue mipaka yako. Weka mkono wako kifuani. Na kama yuko mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, haijalishi ugonjwa wako, haijalishi, wewe weka mkono wako kifuani. Baba, kama uishivyo, ninakushukuru sana. Kwanza ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi moja anapokuwa ametubu. Na mimi nakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu. Baba yangu, ninaomba katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukamtie nguvu. Baba, ninaomba ujazo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya mjoli wako huyu ambaye amekupokea asubuhi ya leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na mimi moyo wangu unafurahi kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu ukamtie nguvu, ukampe neema kusonga mbele, ukampe neema kupiga hatua tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu akaachilie karama za rohoni ndani yake, ukaachilie huduma na utumishi mkuu ndani yake, ukamtumie. Huyu ni askari pamoja nami, amejiunga katika jeshi lako Mungu la wokovu, tukaendelea kutumikia wewe. Nami ninamwombea neema, ninaomba ukamjalie neema kusonga mbele, ukamjalie neema kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukamsaidie Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe juu yake, wewe ukamtie nguvu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ninaomba ukamsaidie. Lakini pia Baba, ninaomba kwa ajili ya mjoli wako huyu Baba, ninaomba ukambariki, mbariki kweli kweli, panua mipaka yake, panua mipaka ya biashara yake, panua mipaka ya mashamba yake, panua mipaka Mungu ya mifugo yake, panua mipaka ya kazi ya mikono yake, panua Bwana mipaka yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea Bwana wa neema, Ukampe nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea Bwana yako mahitaji aliyo nayo, kama we Kristo ulivyosema ya kwamba tuombe riziki zetu za kila siku, nami ninamwombea mcholi wako, ukampe Mungu mahitaji yake, ukampe mahitaji yake kwa jina la Yesu Kristo, na kila kinachozuia mtoto wako kubarikiwa katika jina la Yesu Baba, ninaking'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kile kinachozuia mtoto wako kupiga hatua, wako watoto wako ambao wamejaribu kila aina ya biashara, lakini Baba hawapigi hatua, nami ninawaombea katika jina la Yesu, wakapiga hatua sasa, wakapiga hatua sasa kwa jina la Yesu Kristo, wakapiga hatua sasa katika jina la Yesu. Pokea neema kupiga hatua, pokea neema kupiga hatua, pokea neema kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ninamfunika kwa damu yako mwana kondoo. Ninaomba Bwana ukamwatamie, ninaomba Mungu ukamjalie neema kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ikamwatamie na kumpa kibali na neema ya kuweza kufanikiwa katika yote. Uhimidiwe Mungu wangu na Baba yangu, wewe ufanye mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya ambayo Mungu tumekuomba, kwa kadiri ya neema yako inayotenda kazi juu yetu. Ninaibariki Jumaa ya leo, Mungu ikabarikiwe kila mtoto wako anapoenda kuingia na kutoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758 443873, 0758 443873.